Saidie umtafute Engineer Hersi, umuulize kwa nini walimpitisha pale kwenye mkutano yeye na Mangungu, na wao ni vilabu vyenye nguvu, na wakasema president, yani wewe tunakupitisha, na wao ni watu ambao wana maono makubwa kabisa, manake waliona huyu mtu ni mchapakazi.
Lakini ile ilikuwa ni wakati ule.
Ajuzi tu kwenye mkutano.
Ndiyo ilikuwa wakati ule. Inawezekana wakija kusikiliza sera za vigogo, kigogo wa jana na kigogo mayai, wakasikiza na kigogo huyu anayechukua leo ambaye umemtaja wewe, inawezekana wakabadilisha
Au
Mimi
maamuzi.
once kuna Juma, kuna kitu
Mimi mwenyewe nataka niwe kigogo nichukue tu.
umesikia Juma, mfano yes,
endorsement nayo
Sasa hapo ndo changamoto sasa.
mimi na support hicho kilichotokea. Kwa mfano mawataji ya kina Hersi, sawa, wametoa kura zao za ndio kwenda kwa nani? Kwa mheshimiwa rais nani?
Karia.
Karia. Hao wagombea wengine, wala huyu ndugu yako rafiki yako anaitwa nani umetoka kumtaja hapo?
Shija Richard.
Shija. Na yule mwingine jana mtu mzito nani?
Himba.
Himba. Of course walikuwa na taarifa kwamba wadhamini endorsement zimekwisha, kwa maana ya wadhamini, sawa. Lakini kuna mgombea mwingine anaweza akawa anajua kabisa, yes, mimi hapa taarifa nilizozipata za uhakika ni kwamba endorsement zimeisha, lakini acha nichukue fomu. Inawezekana kwa sababu kubwa mbili. Moja, nikawa na nafasi ya kwenda kuwashawishi wale watu walioamua kumpa nafasi mtu mwingine, kwa sababu wakinipa nafasi ya kunisikiliza kuna ushawishi katika majadiliano. Juma, unanielewa? Tukakaa chini tukaongea kwamba jamani, inawezekana nyinyi mnamwamini Juma hayo kutokana kafanya 1 2 3, lakini mimi mpango wangu nikipata nafasi ya urais naweza nikafanya 1 2 3. Katika wale wajumbe wote wanaweza kusema inawezekana hebu tumpe sikio tuone nini atafanya, au bwana huyu hana hoja. Lakini kuna mwingine anaweza akachukua hiyo fomu akiwa anajua kabisa wadhamini hawapo, akataka yeye. Kwenye siasa kuna mbinu moja ambayo watu wanaitumia kwamba unajua kwenye mchakato fulani kuna vitu havipo sawa sawa. Kwa hiyo na ndo amekifanya jana huyo mgombea wa jana, utanikumbusha tena jina samahani, Himba.
Himba.
Kachukua fomu, alivyoenda kwenye press amejaribu kwenda kuelezea malalamiko ama madhaifu ambayo yanatokana na huu mchakato wa uchaguzi. Unanielewa? Kwa hiyo inawezekana akachukua fomu ili apate kibali cha kwenda kuainisha matatizo yaliyomo ndani ya mchakato wa uchaguzi. Unanielewa Juma? Na hata huyu ulivyompigia simu ni kama tu ataelekea kule kule kwenye malalamiko. Unanielewa? Kwa ni sehemu mojawapo labda kesho na kesho kutwa hawa watu wanaweza hata wakapata ridhaa ya kwenda kukata rufaa kwenye masuala ya uchaguzi. Sio, unanielewa point yangu?
Ukata rufaa wapi?
Of course, kwa mfano uchaguzi umefanyika na watu wamequalify kwenda mpaka kwenye hatua ya mwisho.
Mahakamani. Unakata rufaa kwenye kamati ya rufaa ya TFF, sio mahakamani.
Na ndo yes, nakuelewa.
Ukienda mahakamani tunafungiwa.
Nakuelewa.
Na FIFA watakuwepo na kukumbusha.
Nakuelewa. Haya, yani haya ni maandalizi. Umenielewa? Kwamba unaweza ukarifaa kwamba bwana, hata kipindi ambacho tunafanya mchakato tu wa uchaguzi mwanzoni hali ilikuwa 1 2 3. Kuna hata baada ya uchaguzi kukamilika hali imekuwa 1 2 3. Kwa hiyo ni technique tu za wanasiasa. Lakini kwangu mimi nafikiri kama tunahitaji mabadiliko, tusiwe na zile hohoma, yani I mean mada za vipindi kwamba uchaguzi utaisha hapa, tutakuja katikati hapa.
Watu
Neno maarufu ilikuwa tucheze kutokana na mchakato wa dabi. Sasa hivi neno maarufu ni endorsement kutokana na mchakato wa uchaguzi.
Kuna maswali kama matatu hapa. Kuna watu waliuliza niwasaidie, na moja ya watu wameniuliza hapa, Juma, kanuni zinabadilishwa kwenye mkutano mkuu, lakini nani anaandaa mkutano mkuu? TFF. Nani anapeleka ajenda za mkutano mkuu? Na kujibu wanachama. Hivi unadhani hiyo ajenda ya kurekebisha kanuni zitapelekwa kwenye mkutano mkuu? Swali zuri ndugu yangu Haji, lakini mimi nikwambie tu wenye mamlaka ya kupeleka ni hawa. Na kama kuna mtu yuko nje anatamani apeleke ajenda ya mabadiliko haya ya endorsement, agombee hata wilayani, apate huko, asogee sogee aje awe mkutano, awe na uwezo wa kuingia kwenye mkutano mkuu.
Umeona jamaa maswali aliyouliza maswali ya msingi. Na Jumatano wakati naongea na Jemedari hapa, nilimwambia Jemedari kuna of course TFF ndo baba wa mpira wetu, lakini kiuendeshaji kuna haja ya kujaribu kupunguza uhusiano ambao unaweza ukawa na influence ya mambo kwenye kipindi cha uchaguzi kama hivi.
Ni ngumu. Si unaona FIFA wanakuja huku CAF wanakuja kwa wanachama wao.
Sikiliza. Sikiliza Juma. Nisikilize Juma, na kuelewa. Nachokitaka mimi ni kwamba umeona wenyekiti wa vilabu inawezekana wakamsapoti rais aliyopo madarakani kwa wakati huo, sawa, Kwa shinikizo hiyo ipo, sikatai. Sijakwambia labda Karia amefanya hivyo, lakini ipo. Umenielewa? Na kama bodi ya ligi ingekuwa inafanya kazi ikiwa huru na kujitegemea, maybe wenyekiti wa vilabu angekuwa na power zaidi ya kufanya kile ambacho wao wanajisikia. Lakini hata kwenye chaguzi za tawala za mikoa au wanachama, uchaguzi ukiwa unafanyika, nani anaenda kuratibu uchaguzi?
Si TFF.
TFF.
Na kwa sababu ni wanachama wake.
Unaweza ukajaribu kumweka mtu madarakani ambaye baadaye atakuja kukuletea shida.
Kwani wangapi wanawabadilikia watu? Inategemeana tu na mahusiano yako.
Na wanaondolewa brother.
Huwezi, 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 huwezi,
Yaani tuje kwenye uhalisia Juma, tuache siasa.
Na hiyo si iko kote, iko kote duniani.
huwezi, huwezi.
Yes, basi tutafute namna ya kutibu kwetu.
Football ni siasa, eh? Kama ambavyo tunaona sasa hivi kuna siasa inaendelea nchini.
Of course. Of course, football is siasa.
You need to know politics. Kuna mtu ameniuliza swali, kwani mtu mmoja ni lazima atoe endorsement moja tu? Yes, jibu ni yes. Ukishatoa moja huwezi kutoa nyingine.
Kwa hiyo wakiwa 47, ukishachukua 46 means umeshinda.
Ndio.
Kwisha habari yako.
Sasa kwa nini watu watangaze wagombea wengine watoe 500,000?
No. Uchaguzi upo, formality ya uchaguzi uko pale pale, lazima mfanye.
Sasa 500,000 zile.
Yaani hiyo ni lazima, ni sawa sawa na sasa hivi hata uchaguzi mkuu.
Kwa hiyo
Kwani si kuna chama ambacho kinaamini kitashinda?
Taratibu zote lazima zifuate.
kitakachofanyika ni danganya toto tu hapa, ila ngoma
Lazima kifanyike.
Hapo unajua umesikia Juma?
ishaisha.
Mimi sina shida nao wajumbe. Shida yangu mimi ni kwenye hicho kipengele cha endorsement. Wakiingia this time madarakani hao ambao wataingia, waende wakaboreshe ili kuwapa room, unaelewa, kwenye mkutano mkuu.
Hiyo kanuni kwenye mkutano mkuu kabisa.
Kwa sababu gani? Au wajumbe kuwasikiliza wagombea wengine sio command, ni option yao. Unaelewa?
Kabisa.
Yaani hawalazimishwi, ni haki yule kwenda kuzungumza. Sasa kama mtu hataki kwenda kumsikiliza, anaamini kwenye yule ambaye ametenda na anamsupport, that is fine, sio kesi kisheria. Unanielewa?
Ndio.
Yes, anamwamini yule. Lakini tukija kwa maslahi mapana ya mpira, inawezekana huyo kiongozi ambao wanampitisha ni anafaa kabisa kwa vitu ambavyo alivifanya. Na leo hii mimi tukiulizana, unajua tunapofanya judgment ya mazuri na mabaya ili tumhukumu mtu, huwa tunapima hivyo kati ya mazuri na mabaya yapi ni mengi. Unaelewa? Sababu tunaambiwa hata huko peponi huko, ili uingie peponi tutakuja kwenye mzani kuangalia mazuri na mabaya umetenda wapi kuna mzani mkubwa. Kwa hiyo hata tukimwangalia huyu rais ambaye yupo kwenye madaraka sasa hivi, ukipima mazuri na mabaya, fair comment, unaona mazuri ni mengi kuliko mabaya.
Mabaya.
Ndio maana yes, ni my opinion.
Ambapo ni mtazamo wako.
Hii sio nanili Bible kwamba ninachozungumza ni
Yeah.
Unaweza.